Ni unyama mtupu kwa hela za serikali. Na huwa mara nyingi nikivurugwa huwa nawavuruga watu kweli kweli, sio utani. Mimi nikipokea milioni 2 yako nimekwisha kanyaga haki ya mtu maskini ambaye ameibiwa ardhi na huyo mtu tajiri. Nikiwepo mimi, si mbunge, si diwani, si mwenyekiti wa halmashauri, atatiwa aibu mbele za wananchi wake pale pale. Sitaki kusikia mambo si ya usafi, maduka yamefungwa. Nahitaji kusikia usafi na maduka akiwa yamefunguliwa.
Hii ni video ambayo inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Kagera Alberto Chalamila akiongea na baadhi ya vikundi mbalimbali vinavyoshiriki katika shughuli za maendeleo mkoani humo, ikiwemo shirikisho la umoja wa machinga mkoani Kagera, Mama Lishe pamoja na Baba Lishe, jukwaa la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi pamoja na shujaa wa maendeleo, ambapo anatumia nafasi hiyo kuelezea msimamo wake katika kusimamia miradi ya maendeleo sambamba na kutoa rai kali kwa watu watakaokwamisha maendeleo mkoani Kagera. Mimi ni Bakari Chinyumba, mwandaji wa habari hii ni Lameck TZA.
Na ndio maana hata ofisi yangu hii inayoshughulikia masuala ya utoaji wa mikopo kwa kina mama, watu wenye ulemavu na vijana, huwa nasikitika sana ikiwa na urasimu na rushwa. Vikundi vinaundwa, vingine ni vizuri kabisa, lakini wanasugua miguu tu, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Hawawasaidii hata namna gani kikundi chako kisajiliwe, kipate leseni na kila kitu. Ukienda kwa watu wa maendeleo ya jamii, na wao wanasema fanya hivi, leta angalau shilingi 500,000, hiyo nyingine mtaendelea. Ni unyama mtupu kwa hela za serikali. Mimi haya mkinisikia nasema, huwa simuogopi kijana wa aina yote. Na huwa mara nyingi nikivurugwa huwa nawavuruga watu kweli kweli, sio utani. Na ndio maana huwa nasema watu wajibadilishe na wajipange, kwa sababu mimi huwa sitaki urasimu. Sijui mnanielewa? Kuna watu wengine wanaonea watu huko, wananyang'anya ardhi na kila kitu. Mtu lina hela linakuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anamwachia mkuu wa mkoa milioni 2 pale, bwana hivi na hivi. Mimi nikipokea milioni 2 yako nimekwisha kanyaga haki ya mtu maskini ambaye ameibiwa ardhi na huyo mtu tajiri. Ndio maana tunasema kuna umuhimu wa kuwa na viongozi bora watakaobeba maono ya rais kwenda kwa wananchi, ambao watashikilia haki za kwako wewe zisivurugwe na pesa ya aina yote. Kwa hiyo mimi nikija, ndugu zangu, nikiwaeleza ninyi mjue kabisa kwamba na wish na tamani kuona kwamba tunapata mabadiliko. Kuna kipindi hapa niliambiwa hata masoko hayafunguliwi, sio yafunguliwi saa ngapi. Sasa ni muda wa kukimbia, fungua soko line, fungua. Uza mpaka muda unaona wewe una wateja, uza. Kwa sababu usafi sio Jumamosi tu ndugu zangu. Usafi liwe ni jaribio la kila siku. Kila siku uwe ni usafi, ni usafi, ni usafi. Huwezi ukasema nifunge maduka niende kwenye usafi. Kiswahili cha wapi hicho? Kwa nini upishane na hela? Kwa hiyo mimi kwenye huu utawala ambao niko hapa, sitaki kusikia mambo si ya usafi maduka yamefungwa. Nahitaji kusikia usafi na maduka akiwa yamefunguliwa. Kwa sababu ni kujigawa tu kwamba leo nafanya usafi mapema, nafungua duka langu, nafungua soko langu. Hivi kweli hata nyinyi nguo zetu au mili yetu huwa tunaoga weekend kwa weekend? Si kila siku. Kwa kuna vitu vingine ndugu zanguni tunajichelewesha wenyewe. Na jambo jingine ndugu zangu wananchi, ndio maana nasema tumuunge mkono Rais Samia. Mimi nimepitia makalablasha, nimeona hapa fedha ambazo zimekwisha rudi serikali kuu. Uongo bwana? Zinarudishwa kwa sababu wanasiasa wanavutana. Mbunge anasema hiki, sijui meya, sijui nani, mwenyekiti wa halmashauri anasema hiki. Haki ya Mungu, waje wavutane nikiwepo. Waje wavutane nikiwepo. Na hili mtalishuhudia mkiwa humu ndani. Waje wavutane nikiwepo. Nikiwepo mimi, si mbunge, si diwani, si mwenyekiti wa halmashauri, atatiwa aibu mbele za wananchi wake pale pale. Kwa nini? Kwa sababu wewe leo hela kwa mfano ya soko ije kwa ajili ya kupata soko zuri kwa ajili ya Watanzania hawa maskini, alafu nyewe mnabishana kwa mambo yenu ya kisiasa, alafu mwananchi huyu anakaa ananyeshewa na mvua, soko bovu lina kipindupindu na kila kitu, Sisi huku tumelichukua soko. Hapana, haiwezi.